Fanywa vibaya mno, hatuna mchezo mchezo kabisa, haswa tunapokutana na timu ndogo ndogo, timu za wavulana wa Kinondoni hawa KMC wamekuja Manyara, wamekuja kaskazini huku nyumbani kwa wanaume wa kweli. Tunakwenda kuwaonyesha kile ambacho tumewaandalia, tunakwenda kuwapa package special kabisa kuhakikisha kwamba ile dozi ambayo wameandaliwa hapa Tanzanite Kwaraa wanaipata katika ukamilifu wake.
Ikiwa leo ni tarehe 18, ilikuwa ni siku ya Media Day kwa Fountain Gate FC, lakini pia kwa hapa tawi la Fountain Gate Royal Fans. Jamani, kuna kampeni moja kubwa ambayo imeandaliwa hapa, na kama unavyoona hapa mezani kwangu wameamua kuwaonyesha wale KMC wanasema ni mnaita watoto
Wale ni wavulana.
wavulana.
Wavulana wala chipsi. Wala ni watu wadogo sana, yani machalii sana kwa hapa Babati. Kwa hiyo tumefanya kampeni hii ili kuwaonyesha kwamba kitu kama hiki wanatakiwa wanaume wale waachane na swala la chips, na wakija hapa wakila chips jehanamu hawatoki salama.
Wakila chips.
Jehanamu hawatoki salama.
Asante. Natamani kujua mpaka mnafikiria kuja na kampeni kama hii ya ugali, kwa sababu hata Wakinondoni wanaweza kuwa wanakula chips, lakini pia sometimes wanakula pia ugali. Tofauti yake imeitofautisha nini hasa?
Utofauti wa kutofautisha wao kwao, yani sisi tumefanya hivi kwa sababu tukimaanisha kwamba hiki ndio chakula cha Manyara.
Okay.
Hiki ndio chakula cha Fountain Gate asubuhi, mchana, jioni. Wanakula hivi ndio maana wana nguvu za kwenda kupambana mpaka dakika ya mwisho, dakika 90. Kwa sasa wao kama watu wa Kinondoni, sisi tunajua historia yao ni chips. Yaani ugali kwao mpaka waagize unga robo, unga kilo 1 ndio wapike. Sisi hapa hiki ndio chakula cha yani ndio chakula chetu mwanzo mwisho, asubuhi, mchana, jioni.
Okay, ilichukua takriban maybe siku, masaa kufikiria kuja na kitu kama hichi maybe?
Haiku, yani sisi hatukuchukua masaa. Yani sisi dakika 2 tu tumediscuss tukaona hapa, hem tuna kampeni ya kuzindua ugali kwa sababu wale ni watoto wadogo sana, wavulana wa Kinondoni KMC. Ili sisi tuendelee tusiende nao sawa. Sisi tunakwenda kwa mwendo wa ugali. Tunakwenda kwa mwendo wa ugali mpaka siku ya kilele tarehe 21 siku ya Jumatatu pale uwanja wa Kwaraa Stadium. Pale tunapaita jehanamu ya moto, hutoki pakavu. Yaani ukija pale kwako wewe kutoka lazima unalia. Yaani lazima waandae kitambaa kikubwa tunasema cha kufutia machozi.
Waandae kitambaa kikubwa.
Ehe.
Na pengine hiyo siku tutategemea kuona pia ugali na dagaa kama hivi siku ya mechi.
Kwetu sisi sio shida. Sisi tunasaga, sisi hatununui.
Okay.
Sisi tunanunua, yani hii hapa tunasaga zaidi. Yani hii ni leo ni tena tunazindua tu ni kampeni. Lakini ile siku tunakula pale pale jukwani kwa sababu tuna uhakika hawatoki salama. Kwa hiyo tunakuja na ugali wetu pale, tunakuja na dagaa mdogo mdogo. Mdogo mdogo mpaka dakika 90 inaisha. Dakika 90 ikiisha, tunachukua viumbe wetu, vijana wetu, wanaume wetu Fountain Gate.
Okay. Okay.
Lazima wananyoa waungane pamoja kupiga kitu kama hiki.
Wow, tunaita ndonga.
Tunaita ndonga with dagaa.
Ndonga with dagaa.
Ehe.
Mashabiki wameipokea vipi kampeni?
Kwa kweli mashabiki wamepokea kwa shangwe sana, na yani wao mashabiki wetu kwanza nawaaminia. Yaani wao wape dakika moja tu ya taarifa, kuna kitu fulani tawini wameshafika.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu kama hiki wamekupokea kwa furaha kama ulivyoona hapa, wamezunguka ugali, wamekula, wamekula mpaka hapa bado wanaendelea kula. Yaani tumesema hii mpaka iishe. Kwa hiyo na wenyewe tunawaamini kwa sababu hawa ni wanaume.
Okay. Wow.
Hii ndonga inaisha leo. Utakaa hapa utaamini. Tena ndani ya dakika 5.
Na mimi mara baada ya kumaliza, to be honestly, nitaungana na nyinyi pia.
Asante sana. Yaani usiwaze. Hapa yani ikiisha tunaweka nyingine.
Okay.
Zipo nyingi sana zinaendelea kubandikwa hapo sufuria.
Oh my goodness.
Ehe.
Unaambia nini timu ya KMC ambayo itakuja tarehe 21 kucheza na sisi? Unaweza kuwatumia ujumbe wanakuangalia this time.
Ujumbe nawatumia tena bila kusita.
Okay.
Wajipange. Waulize timu zilizopita. Sisi hatuna mchezo na timu ndogo ndogo wala kubwa. Anayekuja vibaya anapigwa. Sisi tumejipanga vikamilifu. Yaani kuspendi pale, yaani sisi tuna spend, tunacheza kwa kurelax dakika 90. Wao watakuja takamia, sisi tuna relax na watatoka wanalia. Kwa hiyo huko wakitoka Dar es Salaam Kinondoni, hao wavulana hao wajipange, wajue kwamba wanakuja Manyara Tanzanite Kwaraa, uwanja Jehanam, hawatoki bure, wakuja kucheza na wanaume. Wao ni wavulana, wao kuja kucheza na wanaume. Kwa hiyo wajipange ki sawa sawa. Yaani taarifa iwafikie. Mimi kama katibu wa fans Fountain Gate nasema hivi, Kinondoni, karibu Babati, karibu Tanzanite Kwaraa, karibu uwanja wa Jehanam, njoo uumie mapema, njoo na kitambaa kikubwa cha kufutia machozi, maana kidogo kitaloa. Ehe, kitaloa.
Kidogo kitaloa.
Aje na taulo la kufutia machozi, atoki salama.
Chai ya moto.
Chai ya moto, nasema chai ya moto kikombe cha bati.
Asante. Chai ya moto kikombe cha bati, lakini pia naomba nile behind the scene jamani.
Debe kata, debe kata, tonge, kula tonge.
Inabidi na mimi nipige tonge, si ndio?
Asante. Bado.